Maua yana maana kubwa sana kwangu. Kwanza nayapenda, yaani nayapenda sana. Mtu akinipa maua, yaani najua amenithamini sana,
Maua halisi ni miongoni mwa mimea inayotumika kuonyesha hisia za upendo uliopitiliza na ni faraja katika nyakati ngumu mtu anazopitia. Katika kulitambua hili, baadhi ya watu wamekuwa wakijifunza namna ya kupangilia maua na kuyauza kwa watu wanaoyatumia kama mapambo ama kuwasilisha hisia kwa wapendwa wao na pia kutumia kujitibu kisaikolojia.
Maua kwangu mimi ni zaidi ya maneno, kwa sababu ua kama ua linaelezea hisia ya mtu, iwe ya furaha, iwe ya huzuni.
Kwa mimi kama mimi, maua ninayopendelea kutengeneza huwaga ni maua ya msiba na picha za msiba. Huwa nakuwa na kama namfariji mwenye mtu ambaye yupo katika wakati mgumu.
Wabunifu hawa wa maua wanasema kupangilia maua kunahitaji uangalifu wa hali ya juu kwa kuwa kila rangi ina maana yake.
Nikiwa natengeneza ua, cha kwanza huwa nazingatia ua lina order. Cha pili ua linaenda yani linaenda kwa tukio gani.
Na kama mtu amejifungua, tunaangalia mtoto amejifungua mtoto wa jinsia gani. Kama ni mwanamke, mtoto wa kike, tunaweka maua aina ya pink and white.
Mbali na maua kuwa sehemu ya tiba kisaikolojia na kuonyesha hisia, kadhalika wananufaika kiuchumi wabunifu wa maua hayo kwa kuwa wanatumia ujuzi wao kuwa sehemu ya ajira.
Nimepata ajira, nimefanya vitu vingi, familia yangu nafaidika kutokana na ajira yangu ya maua.
Katika maisha yangu, yani maua yananitatulia shida zangu mbalimbali bila msaada wa mtu yoyote.
Watumiaji wa maua wanasema wanahisi uponyaji wanapoona maua pindi wanapopitia nyakati ngumu, lakini pia hujihisi wa pekee wanapoyaona maua nyakati za furaha.
kwa sababu napenda sana maua. Yaani hata kama nimekwazika, nikipata maua na fly.
Maua tu anakusamehe hata kile ambacho umemuudhi. Kwa hiyo maua kwenye maisha yana part kubwa, kwa sababu psychologically huenda yale mahusiano yangekuwa yamevunjika.
Licha ya maua kutumika kama uponyaji, lakini katika jamii nyingi za Kiafrika bado utamaduni wa kutumia maua haujatamalaki katika jamii nyingi.